Bwana, kuna taarifa kubwa zaidi ambazo zinatoka Mashariki ya Kati, lakini kabla niwape hizo taarifa kubwa zaidi kutoka Mashariki ya Kati, naomba niwaeleze kuhusiana na taarifa bora zaidi ambazo zinahusiana na afya yako. Kwa muda mrefu mmekuwa mkiniambia kwamba watu mnasumbuliwa na magonjwa ya aina mbalimbali na wakati mwingine mmekata tamaa kabisa. Sasa taarifa nzuri ambayo inatoka kwa Dr. Nasoro, bwana, ametuletea tiba au dawa moja inaitwa The Light of Health, ambao ni mchanganyiko wa mimea tiba 25. Unajua inafanya kazi gani? Moja, inatibu na kusafisha mirija ya uzazi, inaondoa fungus ndani na nje ya damu, kupunguza kitambi, tumbo kufinya, kunyonga na kukata, baridi ya bisi na gout, uric acid, kusafisha damu na kutoa sumu mwilini, ngiri au chango kwa wanawake, vidonda vya tumbo, gesi na kiungulia, UTI na magonjwa ya zinaa, presha na magonjwa yote ya moyo, miguu kuwaka moto, kisukari, malaria, typhoid, pumu, tezi dume, kusafisha figo, nguvu za kiume, hormone, tatizo la choo na minyoo, bawasili, uvimbe tumboni, muzio au allergy aina zote, macho huongeza CD4, saratani, kansa kwa maana ganzi, magoti, maumivu ya mgongo, kiuno na mifupa, lakini magonjwa ya ini kwa maana ya hepatorenal disease au hepatorenal diseases. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kuweza kupata tiba, mnaweza mkatumia dawa hii, ni bora zaidi. Kwa kumpigia simu Dr. Nasoro ili awape hiyo dawa ni kupitia namba 0717749113. Sasa unasumbuka nini? Amewaletea dawa ambayo ni mchanganyiko na inatibu magonjwa zaidi ya 25. Yaani mpaka hapa kuna magonjwa kama 30 hivi. Mnahitaji nini? Sasa naomba moja kwa moja niwapelekeni kule ambako nimesema nitawapeleka, na hapa si kwingine bali ni Mashariki ya Kati, ambapo huko tunakutana na ripoti ambayo imetolewa na Irani, ambapo Irani imesema iko tayari kikamilifu iwapo Israel itavunja makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo wao wanasema ni makubaliano dhaifu. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema kwamba Irani iko macho na tayari kikamilifu kujilinda endapo utawala wa Israel utavunja makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyohitimishwa siku 12 za mashambulizi dhidi ya nchi hiyo mwezi uliopita. Araghchi ametoa kauli hiyo katika mahojiano na televisheni ya kimataifa ya China CGTN akiwa mjini Tianjin, China, ambapo alihudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO yaliyofanyika Jumanne. Alieleza kuwa vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na utawala wa Israel dhidi ya Iran vilikuwa ni uchokozi wa kijeshi usio na kichocheo na si tu mzozo kama baadhi ya watu wanavyodai. Si mzozo, ni kitendo cha uchokozi, uchokozi ambao ulichochewa kutoka Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Anasema hatukuwa na njia nyingine isipokuwa kutumia haki yetu ya kujilinda. Hivyo basi tulijilinda na kuilinda nchi yetu, tulilinda kwa ushujaa mkubwa na kwa kuwalazimisha wavamizi kusitisha mashambulizi na kuomba usitishaji wa mapigano bila masharti, ambapo na sisi tulikubali, alisisitiza mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kutoka pale Irani. Amesema kwamba anashaka na nia ya Israel ya kuheshimu kwa dhati makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ambayo ameyataja kuwa ni dhaifu. Anasema makubaliano haya ya kusitisha mapigano ni dhaifu na sababu ni dhahiri, hakuna usitishaji wa mapigano kutoka katika utawala wa Israel unaoweza kuaminiwa kwa sababu utawala huo una rekodi mbaya kuhusu suala hilo, alifafanua. Anasema tuko makini sana na tuko tayari kikamilifu iwapo makubaliano haya yatavunjwa, lakini hiyo siyo tamaa yetu, haikuwa tamaa yetu tangu mwanzo. Hatukutaka vita hii, lakini tulikuwa tayari kwa ajili ya kupambana. Waziri huyo wa mambo ya nje amesema kwamba Iran haitamani kuendelea na vita, lakini amethibitisha kwamba nchi hiyo iko tayari kikamilifu iwapo mashambulizi ya Israel yataanza, kwa maana ya kwamba wako tayari kwa ajili ya kupigana. Hii ndiyo kauli ambayo imetolewa na Irani. Lakini wakati Irani wakitoa matamshi hayo, tunaona taarifa nyingine mbaya kutoka kule Palestina ni kwamba risasi za Israel zimeua zaidi ya watu 32 karibia na vituo vya msaada kule Gaza, idara ya uokoaji imezungumza. Idara ya uokoaji mjini Gaza imesema Jumamosi watu wasiopungua 32 wameuawa na zaidi ya 100 kujeruhiwa kutokana na risasi za jeshi la Israel karibu na vituo vya kugawa misaada kusini mwa ukanda wa Gaza, katika tukio jingine la vifo vya Wapalestina waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula wanaohitaji.
Jeshi la Israel limesema lilitambua watu waliowalenga kuwatishia wanajeshi wake katika eneo la operesheni. Msemaji wa idara ya uokozi ya Gaza, Mahmoud Basal, amesema vifo hivyo vilitokea karibu na kituo kilicho kusini magharibi mwa Khan Yunis na kingine kaskazini magharibi mwa Rafah, vyote kusini mwa Gaza, na amevitaja kuwa vimesababishwa na risasi kutoka Israel. Shuhuda mmoja aliyefahamika kama Abdul Aziz Abed, miaka 37, anasema alikuwa akielekea eneo la Altina huko Khan Yunis kabla ya alfajiri akiwa na jamaa zake watano kutafuta chakula waliposhambuliwa kwa risasi na wanajeshi wa Israel. Anasema kila siku naenda pale na tunachopata ni risasi na uchovu badala ya chakula, alisema. Mashahidi wengine watatu pia walisema kwamba wanajeshi wa Israel walifyatua risasi moja kwa moja kwa raia waliokusanyika. Wakasema hizi zilikuwa ni risasi za ovyo. Jeshi la Israel kwa upande wake limedai lilikuwa linatambua watu waliokaribia wanajeshi wakati wa shughuli za kijeshi katika eneo la Rafah na ambao walionekana kuwa tishio. Wanajeshi waliamuru warudi nyuma na baada ya kushindwa kutii walifyatua risasi za ovyo, limesema jeshi la Israel. Pia limeongeza kuwa tukio hilo lilitokea takribani kilomita 1 kutoka kituo cha kugawa msaada usiku, wakati kituo hicho ambapo kilikuwa hakina shughuli yeyote. Kutokana na vikwazo vya upatikanaji wa habari ni kwamba maeneo mengi sana ambapo Waisraeli wamekuwa wakifanya mashambulizi wamekuwa wakizuia pia hata waandishi wa habari kuweza kufika katika maeneo hayo. Ifahamike vita kati ya Israel pamoja na Hamas ilianza Oktoba 7, 2023 baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu kwa zaidi ya watu milioni 2 wa Gaza kuyakimbia makazi yao, ambapo hali imekuwa ni mbaya zaidi. Zaidi ya watu wengine wamelazimika kuhama makazi yao mara moja, lakini madaktari wa mashirika ya misaada wamesema athari za kiafya na kisaikolojia kutoka miezi 21 vita vimeonekana kukua kila siku, akisema tumepokea wagonjwa wanaosumbuliwa na uchovu mkubwa, udhaifu uliokithiri na utapiamlo mkali kutokana na ukosefu wa chakula kwa muda mrefu, alizungumza Dr. Sohaib Al-Hams, mkurugenzi wa hospitali ya Uga ya Kuwait kule Khan Yunis. Ameongeza kuwa mamia ya watu wapo katika hatari ya kifo mara moja. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema karibu mtu mmoja kati ya watatu kutoka Gaza huwa hawapati chakula kwa siku kadhaa mfululizo na maelfu wapo katika hati ya kufa kutokana na kukosa chakula. Baada ya Israel kuzuia misaada kwa zaidi ya miezi miwili, shirika la Gaza Humanitarian Foundation GHF linaloungwa mkono na Marekani na Israel lilichukua jukumu la kusambaza misaada mwishoni mwa mwezi Mei, wakichukua nafasi ya Umoja wa Mataifa. UN imelaani kuwa mpango huo unasaidia malengo ya kijeshi ya Israel, ambapo GHF imesema watu 20 wamefariki Jumatano katika kituo chake cha Khan Yunis, lakini imewalaumu wachochezi waliokuwa na silaha na wanaohusishwa na Hamas kwa kusababisha vurugu hatari na kufyatua risasi kwa raia waliokuwa wakitafuta msaada. Siku moja kabla, UN ilisema watu 85 wameuawa Gaza wakati wakijaribu kupata chakula, ikiwemo 674 waliokufa karibu na vituo vya GHF tangu shirika hilo lianze kazi. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na AFP, kulingana na taarifa rasmi, shambulio la Hamas mwaka 2023 lilisababisha vifo vya watu 219,000 nchini Israel, wakati wao wengi wakiwa ni raia. Mashambulizi ya kijeshi ya kulipiza kisasi ya Israel yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 58,667, wengi wao wakiwa ni raia, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas huko Gaza. Kwa hiyo huko Gaza, Mashariki ya Kati, bado tunaona kuna mafukuto mengi yanaendelea, na ukweli ni kwamba pengine hali inaweza ikawa ni mbaya kuliko watu ambavyo wanafikiria.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.